Mama hapa kwa muda wa miaka 5 ameteseka na maumivu ya nyonga, mtume. Na hiki ni kipimo cha x-ray ambacho kilionyesha kwamba mifupa yake imesagika kabisa.
Mifupa ya nini? Ya nyonga.
Mifupa ya kwenye nyonga, mtume.
Imelika.
Imelika kabisa.
Aha.
Lakini sasa hivi mara tu baada ya maombi, mama ametoka nyuma anatembea vizuri, na leo alikuja hawezi kabisa kutembea.
Mama, ulikuwa huwezi kutembea?
Hapana.
Ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa natembea hivi.
Tuonyeshe ulivyokuja.
Nilivyokuja, nimekuja kwa pikipiki.
Alafu uliposhuka ulikuwa unatembeaje?
Mwezi wa 10 natimiza miaka 5 nilikuwa na ubovu wa nyonga.
Imelika.
Imelika, nilishikwa kwenye nyayo ya mguu.
Sasa leo ukiwa umeshuka ulikuwa unatembeaje wakati unakuja hapa?
Nimehangaika sana. Natembea hivi.
Hivyo. Sasa nini kimetokea saa hizi?
Ulivyoanza kuomba tu nimeanza kusikia wepesi kwenye viungo.
Fanya hivi sasa. Panda hapa juu. Njoo haraka. Nani mtenda miujiza? Haya.
Hivi mtumishi, nisingeweza.
Usingeweza?
Nisingeweza kutembea hivi.
Hivi.
Miaka 5 nahangaika mtumishi.
Miaka mitano.
5 nimeshikwa kwenye nyayo ya mguu. Hadi vidole vikavimba na hizi alama hizi hapa. Hii hapa ni alama, kidole kilikuwa hivi.
Haya.
Hapa kulikuwa na nundu hivi.
Imeisha.
Yaani nimehangaika sana hospitalini, nimehangaika kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji nimetembea nao waganga 16. Sikupata mafanikio.
Umetembea, ukisema umetembea nao watu watatafsiri vingine. Umeenda kwao, si ndio?
Ndiyo.
Sio kutembea nao.
Hiki ni kipimo ambacho nimepigwa, kipimo cha picha Burundi.
Unajua ukiwa madhabahu unatakiwa uwe makini sana. Mama, umepona. Nani amekuponya?
Amina.
Nani amekuponya?
Mwenyezi Mungu, na Mungu akuongezee maisha marefu, uendelee kutusaidia.
Amen. Nenda ukafanikiwe zaidi. Atukuzwe Mungu aliyekuponya, kesi yako imekwisha. Sasa tuna